Walikuwa juu, waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani, na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Gilgil Utumishi Girls Academy. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi, huku wazazi wakiendelea kufika kwa wingi na pia vitengo mbalimbali vya usalama vimeweza kuwasili, akiwemo waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na waziri wa elimu, wote wako hapa ili kuangalia vile ambavyo hali imekuwa usiku wa kuamkia leo baada ya mkasa wa moto kuteketeza bweni, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao watazamaji wangu inasemekana kwamba wameweza kupoteza maisha yao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, wingu la huzuni, simanzi na kilio linazidi kushuhudiwa kule Gilgil Utumishi Girls Academy. Ni mkasa ambao watazamaji wangu umewaacha wengi vinywa wazi, wengi wanakadiria hasara, wengi wamepoteza wapendwa wao, na idadi ya walioiaga dunia sasa hivi ama wanafunzi ambao wameiaga dunia inakadiriwa kwamba imefika 16. Awali mtazamaji wangu nilikuwa nimekuelezea kwamba wanafunzi ambao walikuwa wameiaga dunia walikuwa ni 10, lakini sasa imeweza kuwa confirmed ama kubainika ya kwamba ni wanafunzi 16 ambao tunapozungumza sasa hivi wameweza kupoteza maisha yao. Kati ya wanafunzi 808 ambao walikuwa ndani ya hiyo shule usiku wa kuamkia leo, 79 waliweza kupokea majeraha, 71 wakaweza kupata matibabu na kurudi mashuleni. 7 watazamaji wangu bado wako hospitalini, wako admitted, wanaendelea kupokea matibabu, na 16 kama vile ambavyo nimewaelezea wameweza kupoteza maisha yao. Mungu azidi kufariji hizi familia na aziweke mahali pema peponi roho za hao wanafunzi 16 ambao watazamaji wangu wameiaga dunia kutokana na huo mkasa wa moto ambao ulitokea mwendo wa kuanzia saa 8 usiku ukaelekea mpaka nyakati za usiku, huku shughuli za uokoaji zilikuwa zinaendelea. Bado watazamaji wangu, kiini ama kile ambacho kiliweza kusababisha huu moto kuweza kuanza kuteketeza lile bweni la wasichana akijaweza kujulikana. Kwa hivyo the relevant authorities bado wanaendelea na uchunguzi wao, kwa sababu tunamuona mkubwa wa DCI Amin Mohamed pia na yuko kwenye hayo maeneo pale Utumishi Girls Academy kuhakikisha kwamba shughuli za uchunguzi zimeweza kuanza mara moja na kubaini chanzo cha ule moto kuweza kutokea kwenye lile bweni la wasichana. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku Waziri Kipchumba Murkomen na viongozi wengine mbalimbali wakiendelea kuwafariji wale ambao wamepoteza wanafunzi wao na kuendelea kupeana pole kwa wazazi ambao watazamaji wangu wamekadiria hasara kwa kuwapoteza wapendwa wao kutokana na huo mkasa wa moto ambao uliweza kutokea nyakati za usiku. Kabla sijakuwekea hii video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ndani ya Utumishi Girls Academy, ningependa kukuomba tena uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Are we ready? Yes, sir. Yeah, so ladies and gentlemen, it is a sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at this school, Utumishi Senior School, where at about 12:45 a.m., a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. And the dorm is completely destroyed, together with a lot of injuries to our learners. And unfortunately, we lost some of our learners in that incident. I'm going to give you those figures.
Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have 7 currently admitted and 1 has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate incident. At the time of the fire,
Walikuwa juu, waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani, na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili, kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na manusura wengi. So ningeomba hizi sheria zifuatwe, na zaidi nasema pole kwa wenye wamepoteza watoto wao na wengi wenye wako hospitali na wenye wamepata watoto, tunaomba muombee hao wengine na tudumishe amani. Ningeomba serikali pia ichukulie hatua kali, ama kuna uteketevu wote wa sheria ama kuna chochote kenye kilichangia hii jambo na ni human made, naomba.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale Utumishi Girls Academy. Kwa kweli ni tukio la kuhuzunisha kuona ya kwamba wanafunzi wanapitia hizi changamoto za mikasa ya moto, alafu unapata ya kwamba ile emergency facilities ambazo zinastahili kuwasaidia hazikuweza kufika kwa haraka, na hatujui hii shule ilikuwa imejiandaa vipi kwenye mambo ya mikasa ya moto ama in case of an emergency wanafunzi wanaweza kusaidika vipi. Imefanyika, lakini sasa tutasema vivyo watazamaji wangu, ila shule iweze kuangalia vile ambavyo itaimarisha mambo ya usalama wa wanafunzi in case of any emergency wataweza kujiokoa vipi, kwa sababu idadi ya wanafunzi 16 ambao wameweza kupoteza maisha yao, watazamaji wangu, ni idadi kubwa sana. Hata kupoteza mwanafunzi mmoja haifai kabisa, kwa sababu nao wazazi wanagharamika kuhakikisha kwamba watoto wao wanaenda mashuleni ambayo wanapata masomo ya hali ya juu. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu mkasa wa moto, na pia uko na ujumbe gani kwa wale ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine kwa kuwapoteza wapendwa zao, ndugu, jamaa na marafiki kwenye huu mkasa wa moto ambao uliweza kuibuka masaa ya usiku kuteketeza bweni na kusababisha vifo za watu kadhaa ama wanafunzi kadhaa, wengine wakiendelea kupokea matibabu hospitalini, wengine huku wamepata majeraha. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na yale ambayo ama ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Utumishi Girls Academy maeneo ya Gilgil, Narok County, maeneo ya Gilgil, Nakuru County. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.